Kukuta watu wana elimu sahihi ya zaka hata kwa kusikia. Kwa mimi nilikuwa nimeandaa darasa mukhtasar inahusiana na zaka, kama wakati upo tuendelee. Upo? Haya, kwa hiyo wanafunzi mtaandika haya ninayosema, na kwa yule ambaye atakayeelewa haya itakuwa ni wepesi sana kwa vitu muhimu katika mambo ya zaka, vitu muhimu. Jambo la kwanza, katika hadithi kumetajwa fa'alimuhum anna Allaha farada alayhim sadaqatan, Allah amewafaradhishia wao sadaqa. Unaandika jambo la kwanza, hadha min asma'i zaka, miongoni mwa majina ya zaka ni sadaqa, miongoni mwa majina ya zaka ni sadaqa. Tumeelewana? Naam, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, az-zaka wajibatun, zaka ni wajib, zaka ni wajib biadillatin min al-Qur'an, min al-kitabi was-sunna wal-ijma'. Zaka ni wajib kwa dalili za Qur'an na sunna na ijma'. Sema tena, zaka ni wajib kwa dalili za Qur'an na sunna na ijma'. Qur'an ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao zakat. Na katika sunna mfano wa hadithi hii, anna Allah farada alayhim sadaqatan, tumeelewana na hadithi nyingi na ijma' naqalahu ghairu wahidin min ahli al-ilm. Ijma' ameinukua asiyekuwa mmoja katika ahli al-ilm, al-Imam an-Nawawi, kama vile Imam an-Nawawi amenukuu ijma' ya Waislamu, ijma' ya maulama kwamba zaka ni nini? Ni wajibu. Ndio al-Imam an-Nawawi, al-Imam Ibn Abd al-Barr, al-Imam Ibn Qudama wa ghayruhum min ahli al-ilm al-kabir. Na wasiokuwa hao katika ahli al-ilm wengi wote wamenukuu ijma' kwamba az-zaka ish? Az-zaka wajiba. Tumeelewana? Tayari? Haya, ngoja tusome hapa. Kwa tumesema kwamba az-zaka wajibatun, ndio ni jambo la wajib bilkitabi wassunna walijma'. Tumesoma aya ya Qur'ani, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao nini? Zaka. Na hadithi ni hadithi ambayo tuko nayo, au miongoni mwa hadithi ni kama hadithi ambayo tuko nayo, inna Allaha aftarada alayhim sadaqatan, ndio naam. Na ijma' naqalahu ghayru wahid min ahli al-ilm. Nazungumzia suala la wajibu wa zakat. Jambo la pili, jambo linalofuata, az-zakatu rukunun min arkani al-islam. Tofautisha, tunazungumzia al-wujub, sio laisa kullu ma huwa wajibun rukun, walakin kullu ruknin huwa wajib. Tumeelewana? Yani sio kila kitu ambacho ni wajibu ni nguzo katika Uislamu. Kwa zaka imechukua funzo la uwajibu na nguzo. Kwa tumemalizana na uwajibu ambalo ni thabitun bilkitabi wasunna walijma', ndio. Lakini zaka ni rukunu min arkani alislam bisunnati walijma'. Hakuna Qur'ani, tuelewana vizuri, hakuna aya ya Qur'ani ambayo inaeleza kwamba zaka ni rukun, lakini zipo aya za Qur'ani zinaeleza kwamba zaka ni wajiba. Kwa zaka ni rukunun min arkani alislam bisunnati walijma'. Sunna ni hadithi, bunya alislamu ala khamsin wa minha az-zaka, ndio. Naam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yutu az-zakah. Tumeelewana? Na ijma' ya kwamba zaka ni rukun min arkani al-islam naqalahu ghayru wahid min ahli al-ilm. Kwa uwajibu wa zaka umethibiti kwa Qur'ani, sunna na ijma', lakini urukunia wa zaka umethibiti kwa sunna na ijma'. Tumeelewana vizuri? Haya, jambo ambalo linafuata katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tu'khadhu min aghniyaihim. Kuna masala mawili muhimu sana.
Suala la kwanza, man huwa alghaniyu fi hadha albab? Anapoitwa mtu ghani, Kiswahili chake ni tajiri, mkwasi, au tuseme nani tajiri katika sheria. Sasa wanasema ahlul ilm, neno hili la utajiri hutofautiana kwa kutofautiana mlango, sawa, kwa kutofautiana mlango husika. Tayeb, tukimzungumza alghaniyu fi babi ahli zakat, sikilizeni kwa makini. Tukimzungumza alghaniyu fi babi ahli zakat, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul inna zakata la tahillu lighaniyin, hakika zaka sio halali kwa nani? Kwa tajiri. Tajiri ni nani ambaye hastahiki zaka katika mlango huu wa zaka? Unapozungumza babu ahli zaka, ahli zaka ni wale wenye kustahiki kupewa zaka. Kwa unapozungumzia alghaniyu fi babi ahli zaka, ghani katika mlango wa babu ahli zaka, man indahu qutu nafsihi wa qutu iyalihi limuddati sana, ni yule ambaye ana chakula chake yeye na chakula cha familia yake kwa muda wa mwaka mmoja, huyo la yastahiqu zaka. Sio tajiri mwenye magari na majumba, tuelewane sawa. Kwa tajiri fi babi ahli zaka huwa man yamliku quta nafsihi wa quta iyalihi limuddati sana, ni yule ambaye anaweza kufanya kazi kumpatia chakula chake na chakula cha watoto wake kwa muda wa mwaka mmoja. Huyo tayari sio miongoni mwa watu wanaostahili kupewa nani? Kupewa nini? Kupewa zaka. Tumeelewa? Hadha huwa alghani fi babi ahli zaka. Namba mbili, nani huyo alghani fi zakati alfitr? Ndiyo mfano ukisema alghani fi zakati alfitr, alghani fi zakati alfitr ni yule ambaye anastahili kutoa nini? Zaka. Zaka zote zinatolewa na matajiri, lakini utajiri wenyewe unatofautiana tu basi. Hata zakatul fitr inatolewa na nani? Na tajiri. Lakini tunaposema katika mlango wa zaka, tajiri ni nani katika mlango wa zaka? Huwa man yamliku quta yaum al-Eid, man yamliku quta lailat al-Eid wa yawm al-Eid, man yamliku quta nafsihi wa li'iyalihi lailat al-Eid wa yawm al-Eid, yule ambaye ana chakula cha usiku wa Eid na siku ile ya Eid iliyofuata. Akishakuwa na chakula hicho tu chake yeye na familia yake, huyo ni tajiri, ni wajibu wake kufanya nini? Kutoa zakatul fitr. Tumeelewa au nirejee? Ndio maana zakatul fitr ni wajibu kwa kila mtu, kwa sababu la yatasawwar, yani aghlab 90%, asilimia 90 ya watu wanamiliki hivyo vitu. Ndio maana zakatul fitr sote tunatoa zakatul fitr. Kwa sisi ni matajiri katika mlango wa zakatul fitr. Huwa man yamliku quta nafsihi wa iyalihi lailatal Eid wa yawm al-Eid. Lailatal Eid kama leo ni Ramadhani 29 mwezi umeonekana, au Ramadhani ya 30 tushafunga sivyo? Kwa ile ni lailatul Eid, na usiku ni kesho yake, yaani siku yenyewe ya Eid. Kwa yule ambaye ana chakula cha usiku ule na kesho ya Eid, huyo tayari ni mkwasi, anapaswa kutoa zakatu al-fitr. Tumeelewana? Tajiri wa tatu ni alghaniyu fi babi nafaqat. Alghani fi babi an-nafaqa. Alghaniyu fi katika mlango wa nafaka, yani mtu mwanamume ni wajibu kumsimamia mkewe maisha, ndio? Kwa mwanamume ni tajiri kwa kumsimamia nani? Mke wake. Huwa man indahu qudra ala infaq ala zawjatihi, yule ambaye anaweza kutoa kile alichokitoa kwa mke wake, yatabaru ghani. Tumeelewana sisi? Sasa tukirudi katika mlango wetu, ndio maana ya nne, man huwa alghaniyu fi babi zakat. Tofautisheni, lakini tofautishe baina alghaniyu fi babi zakat wa baina alghaniyu fi babi ahli zakat. Yule wa kwanza fi babi ahli zakat ni yule anastahili kupewa. Huyu alghaniyu fi babi zakat anastahili kutoa. Umefahamu? Kwa huyu anastahili kutoa ni alghaniyu fi babi zakat, anastahili kupewa ni alghaniyu fi babi ahli zakat, anastahili kupewa. Ndo anakuwa hastahiki, lakini katika orodha ya watu wenye kutaka kupewa.
Hapa anakuwa katika wale wenye kutoa wao. Alghaniyu fi babi zaka huwa man yamliku nisaban, ni yule ambaye anatoa, anamiliki nini? Nisab, anamiliki kiwango maalum kilichowekwa na sheria kwamba kiwango hicho kikifika mtu huyo atakuwa atoe zaka. Sio utajiri tunaofanya sisi, maana sasa matajiri hawatoi zaka, pengine na yeye yumo. Tutakuja kuona kwamba zaka inaweza kutolewa na mtu zaka, sio pesa nyingi, pengine 90% 80% za wakazi wa Zanzibar sote tunastahili kutoa zaka. Tutakuja kuona sasa hivi sio mbali, tumeelewa? Kwa alghaniyu fi babi zaka man yamliku ish nisaban, ni yule ambaye ana pesa ambazo zimefikia kiwango cha kutoa zaka, kiwango cha chini cha kutoa zaka. Tumeelewa? Haya, tukishamaliza hiyo sasa tunakuja, sijui mnapanga vipi, lakini nazungumza jambo lingine linalofuata, ma hiya al-amwal az-zakawiyya, ni mali gani ambazo zinatolewa zaka? Ni mali gani ambazo zinatolewa zaka? Ni mali aina nne tu basi, arbaatu anwa, mali za aina nne. Yaani nazungumza kwa khulasa, kwa ufupisho. Nafikiri kutoka hapo utakuwa na khalfia, yani ujumla masuala ya zaka. Mali ambazo zinatolewa zaka ni mali za aina nne. Ya kwanza ni an-nuqud, an-nuqud, an-nuqud. Ya pili tutakuja kuelezea nini maana an-nuqud. Ya pili ni urudhu tijara. Ya pili ni urudhu at-tijara, tutakuja kuelezea nini urudhu tijara. Ya tatu al-kharij min al-ardi min al-thimar wal-hubub, al-kharij min al-ardi, mazao. Tutakuja kuelezea mazao ya gani. Ya nne ni wanyama, lakini hawasemi wanyama, wanasema saimatul an'am. Tutakuja kueleza kwa nini tunasema saima. Haya, mali namna gani zinatoka zaka hizo? Ni mali nne: an-nuqud, alafu urudhu tijara, alafu al-kharij min al-ardi, alafu saima min al-an'am. Sawa, hizi ndio mali zinazotolewa zaka. Tunaanza ya kwanza, an-nuqud. Ndio an-nuqud inakusudiwa vitu hivyo vitatu. Nuqud ni vitu vingapi? Vitu vitatu. Cha kwanza ni adhahab, dhahabu. Cha pili ni alfidda, sio pesa, sio fedha, alfidda, fedha, madini ya fedha, dhahabu, madini ya dhahabu, alafu alfidda, madini ya fedha, alafu alawraq annaqdiya, alawraq annaqdiya, yani hizi karatasi za kipesa, yani bighadhi nadhar, sawasawa imekuwa ni shilingi ya Tanzania au shilingi ya Kenya au shilingi ya Uganda au dola ya Marekani au dola ya Canada au riali ya Yemen au riali ya Saudia au dirham ya Imarati au wamashakala dhalik. Tumeelewana? Kwa hizi zote zinaitwa al-awraq an-naqdiyya. Kwa katika neno an-nuqud, an-nuqud imekusanya vitu vingapi? Vitatu: dhahabu, fedha na pesa. Dhahabu, fedha na pesa. Tumeelewana hiyo? Tayeb. Tukishaelewa ya Sheikh, dhahabu kiasi gani? Dhahabu kiasi gani mtu atakayekuwa nayo ndo anatakiwa atoe zaka tena kiasi gani? Umeelewa? Yaani kima cha chini cha mtu kuanza kutoa zaka. Sasa sio lazima mtu awe na dhahabu au awe na fedha. Kilicho lazima au awe na fedha, yani madini. Sio lazima mtu awe na madini. Sio mtu awe na madini ya dhahabu au awe na madini ya fedha, hapana. Hata akiwa na karatasi pesa ambazo zinaweza kununua pesa hizo, zinaweza kununua kima fulani cha dhahabu, zile pesa atakuwa zitoe nini? Zaka. Tumeelewana sio? Haya. Katika dhahabu atakayekuwa, unajua zamani walikuwa wanatumia pesa zenyewe ni za dhahabu. Dinar ni pesa ya dhahabu. Tumeelewana sio? Kwa kiwango chake zamani katika vitabu vya Ahlul Ilm wanasema atakayemiliki dinar 20, dinari 20 Huyo anatakiwa atoe, ndio kiwango cha chini cha zaka, dinari 20. Sawa sawa. Leo hazipo hizi pesa. Sio kwamba zipo wapi bwana? Wakati dinari wanatumia hapo nchi gani? Yale ni majina tu, sasa hivi ni makaratasi. Pesa za zamani ilikuwa dinari, ni pesa ya dhahabu. Kwa mwenye kumiliki dinari 20 zile za zamani. Si tumeelewa? Haya ni majina tu, makaratasi yale yanachanika hivi. Si tumeelewa? Dinari 20 sawa na gramu ngapi ya dhahabu? Wakati huo walipokuwa na dinari 20 sawa na gramu ngapi ya dhahabu? Sawa sawa na gramu 85. Umeelewa? Kwa dhahabu atakayekuwa na dhahabu gramu 85 ndio kiwango cha chini cha zaka. Huyu mtu hana dhahabu, fedha ni fedha hivyo hivyo. Fedha ni gramu 595. Gramu 595 ya fedha ndio sawa sawa na gramu 85 kwa gharama ya dhahabu. Sawa sawa. Nataka tuelewane vizuri. Kwa hivyo sisi hatuna dhahabu wala hatuna kile, lakini tuna pesa zetu. Hizi pesa kiasi gani ndio tutoe zaka? Pesa hizi atakayekuwa na pesa ambazo zinaweza kununua gramu 85 ya dhahabu au gramu 500, 900, gramu 595, 595, 595 ya fedha. Mtu atakayekuwa na pesa shilingi za Tanzania au dola za Kimarekani ambaye anaweza kununua gramu 85 ya dhahabu au gramu 595 ya fedha, hizo pesa hizo ndio kiwango cha chini cha zaka. Tumeelewana? Sasa basi, soko la leo la dhahabu duniani gramu moja sawa sawa na dola 50. Gramu moja sawa sawa na dola ngapi? 50. Sasa piga 50 mara 85 utapata dola 4000 na ngapi? Kalkuleta mtu afungue kalkuleta. Ha? 4000? Dola 4250. Kwa mtu atakayekuwa na dola 4250, ifanye hiyo 4250 mara 2660 change ya dola leo. 2660 milioni 11 na 5,000, milioni 11,305,000. Kwa mtu ambaye atakayemiliki milioni 11,305,000 anatakiwa atoe nini? Zaka. Lakini kwa sharti moja, kwamba hiyo pesa izungukiwe na mwaka wa kihijri. Leo ni tarehe kama 5 Rajab kama sijakosea, sio 5 au 4 au ndio, sio hajafika 10 bado. Kwa ni Rajab, mwaka wa kihijri, sio mwaka wa kimiladi. Kwa leo ukiwa ndio umetimiza milioni 11,305,000 mpaka mwezi wa Rajab mwakani, mpaka mwezi wa Rajab mwakani kama tarehe ya leo, tayari zile pesa unazo, unatakiwa utoe zaka. Kwa milioni 11,305,000, 80% ya Wazanzibari tunamiliki pesa hizo. Kweli si kweli? Milioni 11 sio pesa nyingi. Kwa tunapotaja zaka tusiwataje, tusiangalie na Bakhresa. Hata sisi tumo. Haya, tushamaliza hilo. Tumeelewana kiwango cha zaka hizo. Kima cha chini.
Kuzungukiwa na mwaka huko hata kama kuzungukiwa na mwaka ile pesa imeingia au hata kama
Ehe. Hata kama katika mzunguko. Yaani kuzungukiwa na mwaka maana yake ni kwamba tarehe gani umeanza kuifanyia biashara mpaka unapofanya biashara, sio unafanya ziara. Mpaka unapopiga mahesabu yako bado ile pesa ipo, naitolea zaka. Haya, tumeshafahamu kiwango cha zaka. Yaani nikiwa na pesa ngapi natakiwa nitoe zaka. Imebakia hiyo pesa ngapi natoa ngapi sasa? Hiyo katika milioni 11,305,000 ninatoa kiasi gani? Nitajuaje? Kuna njia tatu. Ili kujua ni njia tatu. Njia ya kwanza nyepesi, milioni 11,305,000 gawa kwa 40. Utapata 280,000 na ngapi? 282,600. Hiyo ndio zaka. Njia nyepesi kabisa. Njia ya kwanza, ile pesa yako igawe kwa 40. Basi. Hiyo moja ndio unayotoa. 286,600. Au kuna njia nyingine wanasema 2.5% wale wafanyabiashara wanakuwa wanaelewa.
2.5% ya hiyo pesa. Maana yake ni kwamba kama unatumia calculator unaandika 11,305,000 zidisha 2.5 alafu kiasilimia pale itakuja hiyo hiyo, haitofautiana. Njia ya pili 2.5%. Tumeelewa? Njia ya tatu ni ndefu, lakini ndio njia ya kujifundisha fundisha, hivyo ndio tunafanya. Yaani unachukua zile pesa zote zako milioni 11 hizo zilizotajwa, zigawe mara 10, utapata 1,030,500. Ndio zigawa mara 10, 11,305,000 zigawe mara kwa 10. Ukizigawa kwa 10 utapata milioni 1, ndio 1,130,000. Haya, ukishapata hizo, hiyo pesa uliyopata sasa, ile fungu moja ligawe mara 4, ile ile utapata 2,286,000 na ngapi. Njia tatu hizo unapata kujua. Lakini kitaalamu, vitabu vya dini wanasema unatoa rubu al-ushur. Rubu al-ushur ndio njia hii ambayo tumeipitia. Tumechukua ile fungu tukaligawa mara 10, alafu tisa zote unaambiwa tia mfukoni kwako, hizo zote ni za kwako, tisa zote tia za kwako. Chukua lile moja ile ligawe mara 4, alafu tatu zote za kwako, ile moja ndio itoe zaka, ndio robo ya 10. Tumeelewana? Hivyo utafanya kama una fedha au kama una dhahabu au kama una makaratasi, pesa zetu hizi ambazo tuko nazo. Sawa? Haya, tumemaliza hapo. Nafikiri hakuna ishkali. Ya pili inakuja urudhu tijara. Urudhu tijara ni vitu ambavyo sio pesa, lakini vitu vimeandaliwa kwa sababu ya biashara. Urudhu tijara. Urudhu tijara wanasema vinaingia vitu vyote, hata kama wale wanyama sio asili ya biashara, sio asili ya zaka. Mfano, itakuja katika zaka ya wanyama wanaotolewa zaka ni ngamia, ng'ombe na al-aghnam. Hakuna farasi wala punda. Unaelewa? Farasi hawatolewi zaka. Lakini ikiwa una farasi ambao unauza farasi kwa ajili ya biashara, hawa wataingia kwenye zaka, si zaka ya wanyama, lakini zaka ya, si tumeelewa? Urudhu tijara. Kuna khilafu baina ahli ilm kwamba vitu vya biashara vinatolewa zaka au havitolewi. Jawabu as-sahihi, vinatolewa. Kwa wenye maduka ambao mitaji yao ishavuka milioni 11 na laki ngapi, tunataka zaka zetu pia. Urudhu tijara, hiyo ni kauli ya jamahiri ahli ilm. Unafanyaje zaka watu vitu vyenye maduka? Unapofika tarehe umeandika ulipoanza biashara yako mpaka mwaka unapopinduka wa kihijiria, unafanya hesabu za mwaka vile vitu vilivyokuwa mhuko. Ukishafanya hesabu ya mwaka tayari zaka imepatikana. Wanasema ahlul ilm katika kauli sahih ya ahlul ilm kwamba sio lazima utoe pesa, kwamba mimi kweli msingi wangu ni milioni 11, milioni 11 na ngapi, kwa nataka nitoe 200,000, nitafute 200,000 na ngapi nitoe. Unaweza hata ukatoa vitu vyenye thamani ile ya zaka. Kuna khilafu baina ahlul ilm. Kwa unaweza kumpelekea mtu unga na mchele na mafuta, kaambia hiyo ni zaka yako nimekupa. Shehi, zaka au zakatul fitri? Sema hiyo zaka. Lakini zakatul mali, zakatu urudhi tijara. Kwa hiyo inafaa kutoa, kuna khilafu lakini tuelewane ili kesho msende kuangalia vitabu au mkauliza mashaikh wengine wanasema yule katudanganya. Hapana, kuna khilafu. Kwa mkimsikia mwingine anasema kinyume, ujue ndio hiyo khilafu ambayo inatajwa. Arrajih ni kwamba inafaa kutoa katika zakatul mal, katika vitu vya urudhu tijara, minha, miongoni mwa vile vitu vya madukani vya katika mafremu. Tumeelewana? Tumemaliza kigawanyo cha pili. Kigawanyo cha tatu ni ma yakhruju min al-ardh, ma yakhruju min al-ardh. Katika hili kuna khilafu nyingi sana, lakini mimi nitaenda na kauli ya jumhur, nitaenda na kauli ya jumhur kwamba ma yakhruju min al-ardh, zaka ya vile ambavyo vinatoka katika ardhi ni vitu vyote. Sababu kuna wengine wanasema hapana, Mtume alitaja tende, zabibu. Kuna wengine wanasema hapana, vitu vyote, lakini kwa sharti iwe ni hubub wa thimar, yani sio khadharawat wala fawakih. Khadharawat nini? Mboga mboga, matembele, mtoriro, hakuna zaka. Mboga mboga haina mchicha, hauna zaka. Tumeelewana? Wala fawakih. Alfawakih ni matunda, embe, suni, yote hayo hayana zaka. Kwa zaka ni vitu vyote vinavyolimwa, lakini kwa sharti iwe ni hububu. Kwa hiyo mchele, kunde, mbaazi, vitu vyote ambavyo sharti yake ni hububu. Tumeelewana sijui?
Vyote vinatolewa nini? Zaka. Kauli ya jamahiri ahlul ilm. Na kuna baadhi ya watu wanasema hapana, nahnu tunasimama pale tukasimama kwa Mtume sallam, na Mtume alitaja vitu vya zaka katika vinavyolimwa ni vingapi? Ni vinne tu. Tumeelewana sio? Naam. Haya, tukishafahamu kuna hali mbili katika kulima. Nataka nitaje kiwango gani cha kutoa zaka, si ndio? Kuna hali mbili katika kulima. Hali ya kwanza, kilimo cha kumwagilia na kilimo sio cha kumwagilia. Ikiwa mtu kalima kilimo sio cha kumwagilia, mvua imetoka mina samaa, atatoa sio rubu al-ushr, atatoa al-ushr kamila. Tumefahamiana sio? Atatoa al-ushr kamila. Na ikiwa amemwagilia atatoa nisfu al-ushr, yani atagawa mali yake mara 10, alafu atachukua fungu moja ataligawa mara mbili, moja atatoa zaka, moja litakuwa la kwake. Tumeelewana sio? Haya, kilo ngapi mtu atakayevuna? Mfano mtu kakaa pale, sijajua karafuu. Karafuu ni fakiha, tunda. Karafuu ni katika matunda au katika mboga mboga? Maana kama karafuu imo ndani ya zaka, kesho twende zetu Pemba tukachukua zaka zetu. Karafuu haitolewi zaka. Karafuu haitolewi zaka sababu sio katika hububu na wala sio katika, sio chakula, sio katika hububu. Ni inaingia katika jumla ya matunda. Allahu a'lam, sijui kama ni matunda au nini. Isipokuwa ikiwa katika urudhu tijara, yani mtu akiwa ameweka karafuu kama kitu cha biashara. Naam. Haya. Kwa hivyo kiwango gani cha matunda cha vitu hivi vya vinavyolimwa? Wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fi kulli khamsati awsuqin, fi kulli khamsati awsuq, kwa whisky 5. Whisky ni makapu makubwa hivi, mnifahamu? 5. Atakayekuwa na whisky 5 ndo atakayetoa zaka, na haisubiri kuzunguka mwaka. Zaka ile inatolewa pale pale, haisubiriwi kuzunguka mwaka. Ukivuna pale pale unatoa zaka yake. Lakini ni ngapi? Ni whisky 5, kuanzia whisky 5 na kuendelea. Whisky moja sawa sawa na pishi 60. Whisky moja sawa na pishi ngapi? 60, 60 saa. Na asau nabawi, pishi kibaba ni kile nini kile? Put mud, sio kibaba, inaitwa pishi, saa. Naam. Kwa saa 60 ndio whisky moja. Umeelewa? Kwa hiyo na saa moja, wallahu a'lam, saa moja ya Bwana Mtume sawa sawa na kilo 2.5. Kwa kilo 2.5 mara 60 sawa sawa na kilo 150. 150 mara 5 sawa sawa na 750. Kweli si kweli? Kwa atakayevuna kilo 750, kilo 750, kilo 750 atazigawa mara 10. Ikiwa hakumwagilia atatoa moja ya 10. Yaani itakuwa ni kilo 75, sio? Kilo 75 hizo ni zake. Ikiwa amevuna kwa kumwagilia, ile 75 ataigawa nusu, atatoa 35, 35 zaka, na zilizobakia zote zitakuwa za kwake. Tumeelewana? Nazungumza kwa ufupisho ufupisho. 37.5, 37.5. Haya, tumemaliza hapo kwenye kinacholimwa. Haya, tunamalizia ya mwisho, zaka ya wanyama. Zaka ya wanyama, wanyama wanaokusudiwa ni hawa ambao tumewataja: ngamia, ng'ombe na alghanam, sio al-an'am. Wote hawa wanaitwa al-an'am. Ngamia, mbuzi, ng'ombe wanaitwa al-an'am. Alafu ndani ya an'am kuna al-ghanam. Sawa? Al-ghanam ni mbuzi na kondoo. Kwa mbuzi na kondoo na ng'ombe na ngamia. Hawa wanatoa kwa sharti, lakini kwa sharti wawe ni saima, saimatul an'am, maana yake wawe ni wanyama ambao wanakula majani yaliyooteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani sio waliofungiwa alafu wanaletewa vyakula majani yao wanaletewa kwa kulfa, wametengenezewa na watu, si mafahamu? Wao wenyewe wanatoka ni saima, si saima nisemaje, zizi. Kama ni zizi ambalo wanatoka na kurudi wale wanyama wenyewe. Kwa ikiwa sio saima, yani chakula chao wanatafutiwa na mtu, wale la zakata fi, hakuna zaka, isipokuwa huyo ambaye anawatafutia chakula amewaandaa kwa ajili ya biashara, wataingia kwenye zaka kama vile nini, urudhu tijara. Tumeelewana?
Kwa ili wanyama watolewe zaka ni lazima wenyewe wao wanaenda kufanya nini? Kula wenyewe huko maporini, wale ndio saimatul an'am. Kwa wale ndio watakaotolewa zaka. Tunafahamu. Lakini ikiwa kwamba unawaletea chakula hautotolewa zaka kwa sababu kwamba kama ni wanyama, bali watatolewa zaka kama ni urudhu tijara. Tofauti yake ni nini? Tofauti iko hapa. Ikiwa watatolewa zaka ya wanyama, kuna kiwango maalumu, ngamia kuanzia watano. Kwa mtu mwenye ngamia wanne hatoi zaka. Ng'ombe ni kuanzia 30. Kwa mwenye ng'ombe 29 hatoi zaka. Na wale aghnam ni kuanzia 40. Kwa mwenye 39 hatoi zaka, kwa sababu ni zaka ya wanyama. Lakini wanyama hao hao 20, ng'ombe 20, ikiwa umewaandaa kwa ajili ya biashara, kila ng'ombe mmoja ni milioni 1. Moja 20 ni ngapi? Ni milioni 20. Hawa watatolewa zaka ya urudhu tijara. Kwa milioni 20 kiwango cha pesa zimefanya nini? Zimetimia. Simeelewa sijui? Hiyo ndio tofauti. Kwa ng'ombe 20 kama ni zaka ya wanyama hakuna zaka, lakini kama ni zaka ya vitu vya biashara kuna nini? Wakasema baadhi ya ahlul ilm tambii katika urudhu tijara vinaingia vitu mpaka nyumba, mpaka nini? Mpaka nyumba. Tena nyumba za kukodisha, sio za kuuza. Nyumba umekodisha inakuingizia pesa kwa mwaka, pesa hiyo inaingia, zakatu fihi mawjuda, zaka inatolewa sawa sawa. Ni nyumba, muda wa kuwa ile nyumba ni ya biashara. Tunajenga zile nyumba za biashara, na nyumba zangu tatu za biashara, sipati tabu, tabu ipo pale pale, zaka yetu kwa zaka. Lakini zaka anaichukua imamu, hatuchukui sisi. Na wala usije ukafananisha baina ya zaka na kodi. Toa kodi ya watu ya serikali, kitakachobakia tunataka zaka yetu. Zaka utatoa, kodi utatoa, na zaka utafanya nini? Kodi ni haramu katika Uislamu, na wanaokula wanakula haramu, na dhambi yake ni nzito kuliko zinaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, kodi ni haramu. Lakini badala ya kodi katika serikali za Kiislamu wanachukua nini? Zaka. Imamu ndo anachukua zaka. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ataha mu'tajiran biha, yule ambaye atakayetoa zaka akitaraji malipo kwa Allah, falahu ajruha, atapata malipo yake mbele ya Allah. Waman manaaha, na yote ambaye atakayezuia zaka, fa inna akhidhuha wa shatra mali, sitaichukua na nusu ya mali yake. Kwa zaka inachukuliwa kwa nguvu na serikali, lakini kwa kuwa serikali hazipo haina maana kwamba ndio hapana. Kwa kuwa serikali zenye kuchukua zaka hazipo, kwa haina maana kwamba zaka imeanguka. Zaka haijaanguka, wapatie hilo fungu lao wanalotaka wao, wote kwa ni mukrahun akhaka la batal, hauna dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kile kilichobakia toa zaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sio haki yako. Tumeelewana mashehe? Tumerefusha darasa lakini inatosha. Sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi ajma'in wa jazakumullahu khairan.